Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji, kuna vitu kadhaa ningependa kuzungumza na wewe leo na kuomba sana upate muda wako wa kunisikiliza walau kwa dakika kadhaa tu. Kitu ambacho ningependa kuzungumzia leo ni swala zima la afya ambalo kila siku huwa tunazungumzia, lakini pointi ya msingi ambayo nilikuwa nataka nizungumze leo ni kwamba kwa nini watu huchelewa kuanza matibabu pindi wanapokuwa wamepata majibu ya magonjwa ambayo yanawasumbua. Kwa nini watu huwa wanachelewa kuanza matibabu au kufata ushauri wa daktari baada ya kupata majibu wanayokuwa wamepewa baada ya kupima magonjwa fulani. Pointi ya kwanza, maamuzi yetu sisi ya kiafya yapo kwenye mikono ya watu wengine. Kuna mtu anaenda kwenda hospitali, anapimwa, baada ya kupimwa amepewa majibu yake na ameelekezwa kwamba unatakiwa kuanza dawa haraka ili kuweza kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama utachelewa kuanza dawa. Lakini mtu anasema ngoja niende nyumbani nikakae na kikao cha familia, nikamsubiri kaka wa Dar es Salaam atakachoniambia basi nitakurejea. Hiyo inaweza kuwa changamoto sana. Kitu kimoja ambacho ningependa kushare na wanajamii wenzangu leo ni kwamba afya ni jambo ambalo ni nyeti sana, lakini pia afya ni mali ya mtu binafsi. Unaweza ukamrithisha mtoto wako kitanda, ukamrithisha godoro, ukamrithisha nyumba, ukamrithisha kiwanja, ukampa chochote unachokipenda akiwa mtoto wako kwa kumuonyesha mapenzi kwamba unampenda au ndugu yako, lakini huwezi kushare afya yako na mtu mwingine. Huwezi kutoa mimi kwa sababu na hali nzuri ya kiafya basi nichukue afya yangu kwa sababu nampenda baba yangu au nampenda mtoto wangu au nampenda mke wangu basi nikampe ile hali yangu ya kiafya, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kitu kingine ambacho kwa nini wakati mwingine tunachelewa kuanza matibabu au kuchukua hatua stahiki baada ya kupata matokeo ya majibu yetu ya kiafya. Kitu kingine, tunapenda kujiaminisha kwenye kitu ambacho hakiwezekani. Kwa tafsiri ya kawaida kwenye kujiaminisha uongo. Mtu ametoka labda amepimwa pressure akaambiwa bwana una ugonjwa wa pressure au una ugonjwa wa kisukari. Anapokwenda kwa marafiki zake, huenda mtaani au saluni au kwa majirani zake, namna atakavyokuwa anawaelezea kwa kawaida inaonekana ni jambo la kawaida tu, lakini pia wengine husema usianze dawa kwa sababu utapata madhara zaidi. Nikukumbushe tu, unapochelewa kuanza huduma ya matibabu ya kiafya inaweza kukupelekea kuongeza madhara zaidi ya kiafya. Pointi ya msingi ya kuondoka nayo leo ni hii hapa. Afya ni mali ya mtu binafsi. Afya ni mali ya mtu binafsi. Haiwezi kuwa ya baba yako, haiwezi kuwa ya mama yako, haiwezi kuwa ya rafiki yako, haiwezi kuwa ya ndugu yako. Afya ni mali binafsi, na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapopata majibu kutoka kwa daktari wako baada ya vipimo, hakikisha unaelekea kwenye matibabu haraka iwezekanavyo, kwa sababu swala la afya ni swala nyeti sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefikiri mbali nikaona nije leo tuzungumze, na nimesoma baadhi ya articles nazungumza kwa nini watu wengi huchelewa kuanza matibabu, kwa sababu wakati mwingine maamuzi ya afya zetu tumeyadedicate kwa watu wetu wa karibu. Basi kwa kufanya hivyo, fahamu kwamba afya ni mali ya mtu binafsi. Tunza afya yako kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii yako na kwa ajili ya maisha yako kwa ujumla. Asante na kwa heri sana.